Ni lazima tuendelee kufanya kazi. Na tunapovuna tusiuze chakula chote. Nilikwenda Kahama miezi mitatu imepita. Walivuna mpunga mwingi, wakaja wafanyabiashara kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi wakauza, alafu watu wanakaa wanasema serikali leteni chakula. Kwa hiyo niwaombe sana, pale tunapovuna tuhakikishe na sisi tunajiwekea akiba. Sasa hali ya bei, niwaambie tu ukweli, wale ambao mnaangalia runinga, bei ziko juu ulimwengu mzima, ndio ukweli. Lazima tuambizane ukweli. Yanayotokea sasa hivi ulimwenguni yametudhuru wote. Kwa hiyo ahadi yangu ni kwamba tukishapata tathmini ya mkoa, tutaangalia kama serikali ni aina gani ya msaada tunaweza tukaleta katika mkoa wa Mwanza, kutegemea na mahitaji. Lakini la pili, kuhusu shule, nilizungumza kuhusu lishe. Ndugu zangu, watoto tunazaa wenyewe. Sasa tusijiondolee wajibu kama vile mimi kazi yangu ni kuzaa, nitapeleka serikali kasomeshe. Haiwezekani. Mambo mengine ya msingi nitawaambia kweli, nitasema kweli daima. Nimewaambia pale mwanzo kwamba mtoto asipopata lishe ya kutosha, uwezo wake wa kufikiri unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya ni kuanzisha programu ambazo walao mtoto apate hata kikombe cha uji shuleni. Mtoto mdogo kama huyu mjukuu wangu kukaa muda wote darasani bila chochote tumboni, alafu namtegemea, unamfundisha hesabu ngumu, hawezi kuelewa. Kwa hiyo ni kazi ya halmashauri husika ifanye tathmini, wazazi wanaweza kuchangia nini. Na mimi siamini kama ni kwa ajili ya watoto wetu, siamini kama hiyo michango wanadai michango inayolingana kwa kila mzazi bila kujali uwezo wake. Nadhani hilo halmashauri liangalie vizuri, lakini umuhimu wa kuwapatia walau kidogo wanafunzi uko pale pale.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.